Na serikali zetu zote zinakuwa na mambo na sheria kali katika kuchunguza familia ziko vipi na jamii ziko vipi. Kwa hiyo tulipitia vitu vingi vya kuona vitu gani ambavyo vinaweza vikafanya familia zikaharibika, watoto kuharibika, au hata wazazi kuharibika, kama vile mpaka kwenye afya za akili. Tukagusia kwamba kuhifadhi afya au hifdhi badan au hifdhi al-aql ni miongoni mwa yale maqasid sharia, mambo ambayo yanatakiwa kuyahifadhi. Tukaona umuhimu wa kuhifadhi afya zetu za mwili, hali kadhalika na afya zetu za akili, kwa sababu pale afya ya akili inaharibika ina athari kubwa sana mpaka katika namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tuligusia sana afya ya akili kwa watoto na kwa watu wazima na maradhi ambayo yanasababishwa na afya ina nani hali hiyo. Tuligusia vile vile mambo ya unyanyasaji katika familia na athari zake na vile zinavyoharibu watoto. Tukafikia mpaka kwenye mada ya kuona kwamba serikali ina uwezo na ina sheria ya kuwapokonya watoto, kuwanyang'anya wazazi watoto wao katika malezi, ikiwa familia itakuwa imejikita katika mambo ya migogoro sana baina ya mama mke na mume au mambo ya unyanyasaji vile vile. Tukaona kwamba zipo sheria ya serikali kwamba watoto wanaweza wakachukuliwa na serikali na wakapewa kulelewa na familia zingine, na familia za Kiislamu zikifika katika hali kama hii inakuwa ni hali kubwa mbaya sana, kwa sababu unakuwa umenyang'anywa yale majukumu yako ambayo Mwenyezi Mungu alitupa kila mmoja wetu kwamba kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iya, kila mmoja ni mchunga na kila mtu ataulizwa katika yale tuliyochunga. Kwa hiyo mama utaulizwa na baba utaulizwa. Sasa ikiwa migogoro yetu au vurugu za ndani zikafanya mpaka watoto kuchukuliwa, kwa kweli ni masuhulia makubwa ambayo tutakuwa tutaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuligusia sana na wataalamu kuona vipi watoto wanapochukuliwa wanalelewa na watu gani. Tukaingia kwenye mada ya mambo ya adoption na fostering, namna ya watoto wanavyolelewa na familia zingine. Tukapitia baadhi ya takwim statistics katika nchi za Europe kuona kwamba mfano hapa Uingereza wapo watoto wengi sana, hasa watoto wa Kiislamu takriban zaidi ya 4,000 wanalelewa na familia zingine zisizokuwa familia zao za asili. Na hali hii sio tu Uingereza, bali iko Holland, iko Sweden, iko Ufaransa, iko vile vile Belgium. Na tumechukua fursa leo hii kuwatumia mwaliko viongozi wa dini na viongozi wa jamii wa nchi hizi za Europe, mfano Belgium, Faransa, Holland na Sweden. Baadhi yao naona wameingia, inshallah tutakuwa nao katika hali ya kupanuana fikra na kutizama athari ya haya mambo katika dini yetu na katika familia zetu na jamii kwa ujumla. Ikiwa watoto wanachukuliwa na lelewa na familia zingine sio kwa Waislamu, athari yake ni kubwa sana, ni kwamba watoto hao wana uwezekano mkubwa sana wa kukosa kuacha dini, na pale wanapoacha dini hawa watoto wataweza kuwa ni rafiki wa watoto wako, watoto wangu, au wanasoma pamoja na watoto wangu na watoto wako, wanaweza vile vile kuwaathiri au watoto wetu, watoto wengine. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kujikita, na tumeona katika takwimu zinasema kwamba familia za Kiislamu ni chache sana zenye kujiingiza katika mambo ya kulea watoto, yani zile foster family, Muslim fostering families, foster families ni wachache sana Waislamu, na takwimu zinaonyesha kwamba hatuingii sana kwenye uwanja huu wa malezi ya watoto mayatima au watoto ambao walichukuliwa na serikali. Sasa ikiwa mimi na wewe tutajiweka mbali tukaendelea na ibada zetu msikitini, Ramadhani na nini, hali ya kuwa huku katika social, katika maisha yetu ya kila siku tunaona kama kuna idadi inazidi kuongezeka ya watoto wa Kiislamu ambao wananyang'anywa kutoka kwa familia zao, wanalelewa na wasiokuwa Waislamu, wako wanalelewa na Wakristo, wako wanalelewa na wasiokuwa na dini kabisa, wako na watu wanalelewa na hawa watu wa magei, wa LGBT, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni tatizo lilikuwa likubwa sana, na inahitajikana kwamba viongozi wa dini, viongozi wa jamii na familia kwa ujumla tuweze kuamka kutizama namna gani tuweze tukasaidia jambo hili na kuleta solution. Mmoja katika solution ni kwamba tujikite katika Kulea mayatima au kulea hawa watoto. Ndio darsa lililopita tulipata wataalamu wa kutufundisha sheria za serikali zinasema nini, mambo gani yanatakikana, uchunguzi gani unataka, utajisajili kweli, ushajisajili lakini utachunguzwa kama rekodi zako ni nzuri, na mambo mengi ambayo tulifahamishwa na wataalamu wetu. Kwa hiyo kuna umuhimu wa jambo kama hili. Sasa tukasema leo inshallah tulilete hili jambo katika uwanja wa dini. Sasa upande wa dini, mtazamo wa dini, Qur'ani na Sunna zinasemaje? Kwanza tupate fadhila kabla ya watu wakutaka kwenda kujisajili, kujiandikisha, kwamba kujitolea, bana, mimi naweza nikalea mtoto mmoja au wawili wa Kiislamu nitawachagua ambao wamechukuliwa familia, wamechukuliwa kutoka familia zao. Kwa hiyo kuna umuhimu wa mimi na wewe kuweza kujua fadhila za kulea yatima au fadhila za kulea mtoto ambayo katolewa katika familia yake na serikali kwa sababu moja au nyingine. Kwa hiyo fadhila gani unazozipata katika dini na Qur'ani imetuambia vipi? Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tutazungumza leo, lakini mazungumzo ya leo sikuyapendelea kwamba yawe ni mhadhiri mmoja tu anazungumza, ndio maana tuliweka kwamba ni jopo la wahadhiri la wazungumzaji. Kwa hiyo itakuwa kama ni open discussion ya mtu mwenye fikra. Wako baadhi ya mashekhe wako hapa na walimu, tutawapa nafasi vile vile ya kuchangia baadhi ya fikra ambazo zitakuwa zimetolewa. Mimi nitakuwa natoa fikra alafu nawaachia vile vile wengine waweze kuongeza na nini insha Allah. Kwa hiyo tutapitia kwanza mukhtasara wa yale tuliyofanya katika mada iliyopita, kisha tuingie katika fadhila za yatima katika Uislamu. Hapa katika mada yetu na katika context ya mazungumzo yetu ni kwamba tunayemkusudia yatima hapa, naam, yatima ni yule aliyo hana baba au hana mama, alafu analelewa na mtu mwingine. Lakini vile vile tunagusia sana wale watoto ambao wamechukuliwa na sosiali, wamechukuliwa na serikali kutoka familia zao, alafu wakakabidhiwa familia zingine. Hao vile vile ndio tunawakusudia zaidi na zaidi sana, japokuwa hata mayatima vile vile wapo. Kwa hiyo tunagusia jambo hilo, tutagusia fadhila za Uislamu, Uislamu unasemaje kuhusu hili jambo na namna gani Uislamu unasema kuhusu mambo ya adoption na au riayatul aitam, kuwalea mayatima au kafala vile vile. Alafu tutakwenda kwenye uwanja wa kuonesha fikra mbalimbali ambazo zinaweza zikatolewa. Kwa hiyo tunakaribisha watu wa Sweden, mtu wa Holland au mtu wa Ufaransa, wa Belgium, ambao wanaweza kuwa na fikra namna gani hali hii wanavyoiona Ufaransa au Belgium katika mazingira yao, ili tuweze kupata fikra sote na kutizama kupata experience na namna ya kusaidizana pamoja kama jamii ili tuweze kutatua tatizo hili likubwa. Mara nyingi mada hizi zinakuwa zizungumzwi sana msikitini, lakini kuna umuhimu wa kuzileta katika uwanja wa dawa ili kuweza kuboresha familia zetu, kwa sababu familia zikiharibika ni ibada zinaharibika, watoto wanaharibika, kina mama wataharibika, kina baba wataharibika, na mambo kama haya tunayaona kila siku sana katika uwanja wa maisha yetu ya nchi za Magharibi. Kwa hiyo hilo ndio tutaanzia na hilo kwanza. Natumai hapa pako natambua uwepo wa shekhe wetu Sheikh Faisal ambaye ni maarufu sana katika nani za Leicester na uwanja wa da'wa katika nani yetu hii. Kwa hiyo mchango wake vile vile fikra anaweza kaleta, lakini natambua vile vile shekhe wetu Sheikh Kudra ambaye ni yuko Ufaransa katika jamii ya Ufaransa da'wa, kwa hiyo anaweza kuwa na experience yoyote ya kuweza kuchangia inshallah. Lakini vile vile tunaye baadhi ya viongozi wa da'wa wa jamii, Bwana Hassan Hassan Sweden na Bwana Rama vile vile from Sweden, wanaweza kuleta mchango wao vile vile. Lakini kama ufumbuzi, hebu tuanze kwanza na fadhila kuhusu mayatima au kulea mayatima au kumshughulikia yatima katika Uislamu. Nikumbushe kwanza tu jambo limoja ndugu zangu, kwamba dini ya Uislamu ni dini ambayo ni dini social wanasema, Ni dini ya jamii. Ni kila mara utaona hata ibada zetu ibada za jamaa, Mpaka kuna ibada zingine, mfano saumu, unafunga peke yako, lakini Mwenyezi Mungu akatuwekea mwezi maalum kwa mwaka ili watu wote tujikite katika ibada ya pamoja hiyo. Subhanallah, yani kila mambo mengi sana kwetu ni dini ya jamaa, Na jamaa bimaana ni social, ni maisha ya kuwa pamoja as community, kama familia na kama community. Tunapochunguza Qur'ani tunakuta baadhi ya masala, maswali ambao walikuwa wakipenda kumuuliza masahaba, wakiwa wakipenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapotizama vile walivyokuwa, walikuwa na shauku sana ya kutaka kuelewa dini yao. Wametoka katika mila nyingine wanaingia katika mila ya Uislamu. Kwa hiyo masahaba walikuwa wanapenda sana kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo ambayo yenye faida katika dini yao, mambo yenye faida katika dunia yao na akhira yao. Na kila mara wakimuuliza anajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawapa majibu. Lakini tunakuta kuna baadhi ya masuala alikuwa wakiwa wanamuuliza, Mwenyezi Mungu ndio anatoa jibu katika Qur'ani. Allahu Akbar. Wanamuuliza jambo Mtume, Mwenyezi Mungu ndio analeta jibu straight away, moja kwa moja. Yako maswali kama hayo takriban 13 nimeyapitia katika Qur'ani, yakuta maswali wanamuuliza, unasikia anasema wayasalunak, na wanakuuliza. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, na wanakuuliza. Allahu Akbar. Wanamuuliza baadhi ya vitu. Wayasalunaka anil ahilla, na wanakuuliza kuhusu miezi hii ya kalenda, ya kalenda. Kul hiya mawaqitun, waambie kwa, anatoa jibu Mwenyezi Mungu. Wanamuuliza sasa, hii miezi yetu ya kalenda ya nini iko vipi? Anamjibu Mwenyezi Mungu, waambie kwamba hii ni inawasaidieni katika kujua nyakati na kupanga, na vile vile na haji, kujua msimu wa haji. Aya nyingine, wayasalunaka madha yunfiqun, na wanakuuliza kuhusu watoe nini. Allahu Akbar. Mpaka maswali yale ya madogo madogo tutayaona, lakini kwao yalikuwa ni maswali makubwa. Wayasalunaka, wanakuuliza kuhusu mpaka kwenye kuhusu anil mahidh, kuhusu hedhi. Unaona vile walikuwa na shauku ya kutaka kujua dini yao. Katika maswali kama haya tunakuta kuna swali wanasema wayasalunaka anil yatama, wanamuuliza, wanakuuliza wewe Mtume kwamba kuhusu mayatima. Unaona vile masahaba walivyokuwa, mpaka wanamuuliza Mtume kuhusu yatima. System ya yatima walikuwa toka zamani, sasa wanaingia katika Uislamu, wanamuuliza sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mayatima tuwafanye vipi? Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu anatoa majibu. Kwa hiyo walikuwa sana na shauku. Sasa mpaka kwenye swala la yatima bado wanaliuliza. Allahu Akbar, kuonesha kwamba dini yetu ni dini ambayo ina umuhimu sana, inatia umuhimu sana kuhusu mayatima, malezi ya mayatima. Wayasalunaka anil yatam qul islahun lahum khair, waambie kufanya sulhu, kukaa nao vizuri ni vizuri zaidi, kuwafanyia wema ni vizuri zaidi. Wa in tukhalituhum, na mkiweza sasa kukaa nao pamoja, mkachanganyika nao, ukamchukua ukamlea ukafanya nini, basi hili ni jambo lizuri zaidi. Yani hapa kitu tunataka kuonesha ni kwamba dini yetu imezungumzia swala la yatima, na ziko aya nyingi nyingi sana zinazungumza kuhusu mayatima. Inaonyesha umuhimu wa dini hii kuhusu yatima. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuonesha umuhimu wa mtoto yatima, umuhimu wa mtoto ambaye yuko pale peke yake, hana familia ya kumlea, kuliko serikali mpeleke alelewe na Mkristo, alelewe na mtu asiyokuwa na dini, alelewe na watu wangei. Wewe Muislamu, mimi na wewe kama Muislamu tujitokeze katika kuwachukua. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, anasema ibghuni fi du'afai, nitafuteni, mtaka kunipata mimi basi nitafuteni kwenye madhaifu wenu, madhaifu wenu. Na hapa nakusudia madhaifu wawili, ni kwamba nini? Almar'a wal yatim, mwanamke na mtu yatima. Hawa walisema ni madhaifu wawili. Akasema fa innama tunsaruna wa turzaquna biduafaikum, hakika nyinyi mnafanya nini? Mnapata nusra ya Mwenyezi Mungu, mnapata msaada wa Mwenyezi Mungu, mnapata riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Kwa kupitia madhaifu wenu. Madhaifu wenu basi ndio riziki ya Mwenyezi Mungu inakuja kwa kupitia. Kimchukua ukamlea, nusra gani utapata kwa Allah? Riziki gani utapata kwa Allah? Kimchukua ukamtekea ukafanya nini? Haya ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa jambo la yatima kuweza kulichukua na kuweza kuonesha kwamba dini yetu hii ni dini ambayo inatia mkazo sana. Sasa tunazungumzia kulea yatima katika mazingira yetu haya ya Ulaya, na sheria zipo za Ulaya, serikali zina sheria zake, ha? Lakini mimi na wewe kama Muislamu tunatizama mtazamo wa dini, mtazamo wa Qur'ani na mtazamo wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia kwamba katika Qur'ani kwanza kwanza, kalla bal la tukrimuna alyatim. Unaona vile Mwenyezi Mungu aliinsist katika kuwafanyia wema mayatima, kama watu ambao hawashughuliki na kumfanyia ukarimu yatima, wala tahaduna ala taami almiskin, wala hamjihimizi wala hamuhimizani katika kuwalishiza wa maskini. Consequence ya vitu kama hivi inakuwa ina affecteni sana sana, yeah. Mpaka Mwenyezi Mungu anamkumbusha Mtume, katuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni yatima, kalelewa, baba kafa, mama kafa, kalelewa kama yatima mpaka vile amekuwa mkubwa. Anamkumbusha katika Qur'an, alam yajiduka yatiman faawa. Anamkumbusha hatukukuta wewe uko ni yatima. Allahu akbar. Alafu tukakupa sehemu ya kukaa na sehemu ya kuweza ukakua vizuri. Hizi zote ni kuonesha kwamba dini hii ina umuhimu sana, inatuangazia sana jambo la yatima, jambo la mtoto ambaye hana familia ya kumlea. Kwa hiyo mimi na wewe kama Muislamu tuweze kutazama hili jambo kwa mtazamo uliokuwa mkubwa mkubwa sana kabisa. Akasema katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma inni uharriju haqqa ad-dha'ifain al-yatim wal mar'a. Anamwambia katika dua yake Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Allah, I declare invaluable the right, yani mtu kuharibu haki za madhaifu wawili, mtu kuchafua, kufanya dhulma na haki za wadhaifu wawili. Watu gani? Ni yatima na mwanamke. Allahu akbar. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kuchunguza jambo hili, na hadithi ziko nyingi sana za kuhusu fadhila, mpaka Mtume swalla sallam alizungumzia kuhusu yatima, ni kwamba yeyote ambaye anataka kuwa pamoja na Mtume yaumul qiyama fil janna, mkaribu naye, basi aweze kushughulika na nini? Na yatima. Allahu akbar, aweze kushughulika na yatima. Kwa hiyo ni jambo li muhimu sana jambo kama hili la kushughulika na yatima. Kwa hiyo fadhila ni nyingi, na natoa tu uwanja inshallah, kama kuna yote anaweza kachangia katika mashekhe hapa, tuangazie kwanza umuhimu wa yatima, alafu tuendelee kwenye aspect ya mazingira yetu hapa ya Ulaya na viziwizi au changamoto ambazo tunaweza tukapitia, lakini umuhimu ni kwamba kuonesha kwamba jambo hili ni katika ibada iliyokuwa kubwa kubwa sana, katika ibada iliyokuwa kubwa kushughulika na mayatima Na tahadhari kubwa sana katika Qur'ani, katika baadhi ya aya Mwenyezi Mungu anatahadharisha kuchafua kuwadhulumu mayatima, wala taqrabu mala alyatim illa billati hiya ahsan, msikurubii mkachukua mali ya yatima isipokuwa kwa jambo alilokuwa lizuri. Na aya nyingi sana Mwenyezi Mungu anatutahadharisha. Haya. Kwa hiyo Sheikh Hassan na wengine wote wako hapa, ni tutoe nafasi inshallah ya kutizama kwanza fadhila za yatima, na fadhila ni nyingi sana, lakini sisitoi zote, lakini waachie wengine vile vile waweze kuchangia kwenye jambo hili, alafu tuendelee sasa kutizama changamoto gani ambazo tunaweza tuzipata hapa na kuhimizana kama jamii, iwe ni jamii ya sehemu mbalimbali ambayo upo, kutizama uli jambo tunaweza tukalichunguza vipi. Na hapa na wa invite viongozi wa dini na viongozi vile vile wa jamii vile vile katika kuleta fikra inshallah. Naam, karibuni, uwanja uko wazi.
Naam, Sheikh Hassan, tafadhali kama kuna fikra itakuongeza hapa, na Sheikh Kudra vile vile mnakaribishwa. Nime unmute. Naam, tafadhali Sheikh Kudra.
Naam, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin.
Sema yuko Ufaransa.
Kwanza ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala
Yule mkewe kama churi.
kwa kuweza kuturuzuku riski kama vile hii ya kuweza kukutana na ndugu zetu min ajili ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuchangia katika kile kidogo hichi. Nashukuru uongozi kwa kuweza kunifikiria kwamba na mimi pia ninaweza kutoa mchango wangu kwenye jamii ya Kiislamu katika masala mazima haya ambayo tutaweza kuyapitia siku hii ya leo. Alhamdulillah, kwanza kuhusikana na jambo hili la kwanza la fadhila za kumlea yatima. Kumlea yatima ni katika masala mazima ambayo Uislamu umeweza kuyapa kipaumbele na akawa msimamizi wa hayo wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akatufunza mengi, na katika hayo akatueleza kwamba kumlea yatima ni moja mwa jambo ambalo linalotibu maradhi ya nafsi ya mwanadamu, kama vile ilivyokuja kwenye hadithi ya Mtume. Jamaa alivyokuja kwa Mtume akamwambia anahisi kwamba kuna uzito ndani ya roho yake. Mtume akamwambia jaribu kuwatembelea mayatima na kuweza kuwapapasa kwenye vichwa vyao, huenda ikamwekea wepesi katika roho yake. Mimi katika miono, sijui kama shekhe wangu ataniruhusu nende moja kwa moja katika mfumo mzima wa masala mazima ya kumlea yatima katika bara letu hili au katika nchi zetu hizi. Sijui kama mtaniruhusu nende moja kwa moja au tuko kwenye fadhila.
Twende tu kwenye kwanza kwenye fadhila kidogo, alafu tutarudi huko kwa mukhtasar ili tuwape nafasi wageni.
Naam, inshallah.
Naam.
Naam, ni hivyo tu ambapo tumependa kuonesha kwamba swala zima la kuweza kumlea yatima Mtume sallallahu alayhi wasallam amelipa kipaumbele na akatuhimiza hivyo, kwa sababu ni katika jambo kubwa ambalo tunalipelekea huenda likatutibu katika uzito na ugumu wa nyoyo zetu kuweza kuwa laini. Hilo ni jambo ambalo nimependa kulikumbusha kwangu mimi na kwa Waislamu wengine. Tujaribu kulea mayatima, huenda Allah subhanahu wa ta'ala kuna maradhi ya moyo ambayo tunayo, ule ugumu, kitendo hicho cha kuwa karibu na mayatima na kuwasaidia katika mayatima inaweza ikawa mema zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile Sheikh alitangulia katika aya ambazo alizozitoa, wayasalunaka, iko aya moja ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walimuuliza tutoe vipi mali zetu. Katika kutoa mali pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia kuwasaidia wazazi na wengineo, pia na fungo la mayatima kuweko. Na hili pia ni katika suala zima ambalo katika kusahau kuweka fungo miongoni mwa fungo za mali zetu katika kusaidia mayatima ni katika mambo ambayo yanapelekea kutuletea ugumu wa maisha. Kwa mukhtasar ni hayo Sheikh.
Naam, barakallahu fik, asante sana. Inshallah tutarudi tena kwako Sheikh Kudra katika mfumo unavyoelewa katika nchi zetu za Magharibi, kwa sababu tunazungumzia hapa malezi ya mayatima, malezi ya watoto ambao wamechukuliwa na serikali katika mfumo, katika mazingira yetu haya. Mazingira mengine yana mifumo yao na nini, lakini sisi tunakwenda kwenye mazingira ambayo tunaishi leo. Inaweza kuwa ni watoto wangu, kesho watoto wako. Je, familia au jamii ifanye vipi? Tukae kimya? Kwa sababu tukikaa kimya tukosa kujitokeza, ni athari yake ni kwamba watoto wanaharibika na ni jamii nzima itakuwa iko masul. Yes, familia iko masul, lakini na jamii vile vile itakuwa masul ikiwa kwamba tutakaa kimya tunayaona hivyo.
Hatutakiwi sisi Waislamu tunaishi katika nchi hizi tukae kimya, tuwaachie tu kama tubaki tu madhaifu. La, tunatakiwa tuelewe mazingira, tuyastadi mazingira, tukayajua na sheria za nchi, alafu na ule Uislamu wetu tukajua namna gani tuweza tukaingiza sheria zetu za dini ili katika kujilea sisi kama Waislamu na kuwalea watoto wetu kama Waislamu katika mazingira haya insha Allah. Naam. Natoa nafasi nyingine, nani mwingine anza nani Sheikh Hassan, nafikiri tutakuwa umeshaingia. Sheikh Faisal vile vile, tafadhali kama una ziada yoyote hapo katika experience yako na mazingira ambayo ya da'wa.
Nani?
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafadhali.
Wewe muignore mwenye.
Kwa kweli ni kwamba fadhila za
Nitamwambia lakini wewe ignore kwanza.
kulea au kufadhili yatima kama zilivyoelezwa,
Ndiyo nitamwambia. Bado yupo? Yupo bado?
mimi nitasema kitu kidogo tu, ni kwamba kufadhili au kulea yatima na wengine hao kama tunasema wenye mahitaji ni tendo la kujikurubisha lililokuwa adhimu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tendo ambalo kwamba linapelekea mtu kupata thawabu kubwa kabisa akhira. Na wengi katika jamii au baadhi yetu tunaelewa kwamba kumsimamia au kumfadhili yatima ni kwamba kunaelekea katika upande wa material wise, manake just katika mambo ya pesa, wengi wanafikiria hilo au baadhi yetu, lakini ukweli ni kwamba sio hivyo. Kumfadhili, kumsimamia yatima ina kiuhakika inakushanya mambo yote ya uhai wake yule mtu au yule yatima au yule mwenye matatizo, mwenye kuhitaji kusimamiwa. Yaani inakushanya katika jamii mambo yake ya maisha yake. Kwa hivyo ni jambo ambalo lina fadhila kubwa sana, na kama ilivyotangulizwa kutajwa, lakini mimi nimesema nimependa nigusie sehemu hiyo tu hapo. Kwa hivyo jazakumullahu khair.
Barakallahu fik ya Sheikh. Mimi ningependelea kwanza tusimame kwenye hii aya, hii hadithi ambayo tumehitaji hapo, kwa anasema innama fa innama tunsaruna wa turzaquna bidhuafaikum. Mtume SAW sallam anasema hakika mnapata nusra, mnapata msaada kutoka kwa Allah na mnapata riziki kutoka kwa Allah kwa kupitia madhaifu wenu, miongoni mwa madhaifu wenu. Haya, tuchukue madhaifu hapa, tuzungumzie yatima. So ina maana kwamba riziki na msaada wa Mwenyezi Mungu uli unaupata vizuri kwa kupitia yule yatima ambao utakayemlea. Allahu Akbar, yule yatima ambao utakayemfanyia ihsani. Hii hadithi ukitafakari na ukizingatia kwa dhati kabisa, utaona kabisa kuna umuhimu wa sote kama jamii kujikita katika kuelewa mazingira ya Ulaya na haya watoto walivyo, walelewe vipi, tuwasaidie vipi kama jamii na kama familia, ili tuweze kupata rehma za Mwenyezi Mungu, riziki za Mwenyezi Mungu na msaada na nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo muhimu sana. Tukumbuke vile vile hadithi ya Mtume SAW sallam anasema, ana wakafilu lyatim kahataini fil janna, mimi na yule ambaye atamsponsor yatima, yule atakayemshughulikia yatima, yule atakayemlea yatima, basi nitakuwa karibu naye kama vile vidole viwili. Akaonyesha vidole viwili, hichi kidole gumba na hichi kidole kikubwa. Yani tutakuwa so close, karibu pamoja. Sasa ikiwa mimi na wewe tunataka tuwe karibu na Mtume fil janna, na kila mtu tunataka tuwe na nafasi kama hiyo, kwa hiyo tujikite katika kuwalea mayatima. Kuna namna nyingi ya kuwalea mayatima. Kunaweza kuwa tunakusanya pamoja, au unajua wewe huna nafasi ya kuweza kulea, lakini una jamaa yako ana nafasi ya kulea na anachukua analea yatima. Mimi naweza nikasema bana, basi Huyu mtoto niachie mimi Ijumaa au Alhamisi nitakuwa nampeleka skuli, au wewe mpeleke na mimi nitakuwa naenda kumchukua. Hii yote ni namna ya kuingia katika fadhila za wewe kushiriki katika kumlea yatima. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kuweza kushiriki, kujishughulisha na jambo kama hili. Unaweza kuwa huna nafasi, huna nyumba haitoshi, lakini kwa sababu unaona umuhimu wa jambo kama hili, unasema basi ngoja mimi nitakuwa nawachukua watoto mayatima Ijumaa mosi na Jumapili, niko free, nikae nao nyumbani kwangu, alafu jioni niwarudishe. Zote hizo ni njia nyingi za kuweza kupata fadhila. Almuhimu ni kwamba tunapopata aya za Mwenyezi Mungu, tunaposikia hadithi na maelekezo na mafunzo ya Mtume, yasitupiti tu basi yamesikilika, yanatoka na kesho tumemaliza, Allah darsa limekwisha, tunaendelea. La, kuna vitu ambavyo tunatakikana kwanza una stop, unatizama, alafu unajiquestion, unajiuliza maswali. Je, ikiwa kama ni mimi leo sipo, Allah akanichukua, hawa watoto wangu watalewa na nani? Jitizame mwenyewe. Unaacha watoto pengine wana miaka 5, 10, hawajabale, utaondoka katika dunia, iwe ni baba iwe ni mama, baada yako watalewa na nani? Na wengi wetu hauna kaka, hauna dada, na hata ukiwa na kaka na dada pengine hana hata nafasi au hana ule umuhimu wa kujua kwamba kuna umuhimu wa kulea mayatima kwanza katika within my own family, katika familia. Watoto hatimaye wanaweza kuchukuliwa na serikali. Na mifano kama hiyo, ndugu zangu, tumeiona katika jamii. Mzazi amefariki, kaacha mtoto mdogo, anachukuliwa na serikali, kiasi kwamba serikali ishaweka sheria kwamba sio lazima wachukue, wanatizama kwanza nani iko karibu na familia. Wakimpata mtu wa karibu wa familia, wanampa asaidie kulea. Wakikosa kabisa, ndio wanachukua wenyewe, wanaenda kulea wenyewe, wanapeleka kwenye familia zingine. Sasa kuna umuhimu tusikae kimya, ndugu zangu, na jambo kama hili, kwa sababu athari yake ni kubwa, athari yake ni mbaya, hali ya kuwa tunatuona fadhila ni fadhila ilizokuwa kubwa sana, inshallah. Naam, kuna yote vile vile nataka kuchangia hapa katika maustadhi wetu na waalimu kuhusu kwanza fadhila, alafu tuingie inshallah katika mfumo wa malezi ya mayatima katika nchi zetu hizi. Kama hakuna, inshallah tunaweza kuingia katika mfumo sasa. Naam, tuingie katika mfumo wa malezi, mfumo vile ulivyo katika nchi mbalimbali. Sheria ni kama zote zinafanana, lakini unaweza kuwa ikhtilafu ndogo ndogo tu. Kama kuna yeyote anaanza kuanza inshallah, labda nafikiri tumpe nafasi ya Kudra. Ulitaka kuzungumzia kuhusu mfumo katika mazingira haya ya Ulaya na mikakati yake. Hebu kwa mukhtasar inshallah tupe, alafu kuna baadhi ya viongozi vile vile wa jamii tutawapa nafasi. Bwana Hassan Hassan, nafikiri katika darasa lililopita ulitoa suggestion kwamba fikra tunaweza tukawahusisha hata baadhi ya ndugu zetu kina mama au kina baba wenye kufanya kazi katika mambo ya social nchi mbalimbali, wana experience, wanaweza kuleta fikra yao katika kuchangia. Lengo ni kwamba tuwe na ile awareness, tuamshane kwenye jambo kama hili, jambo ambalo lina fadhila iliyokuwa kubwa sana na madhara yake kukosa kuyafanya na madhara yake ni makubwa sana. Naam, tafadhali Sheikh Khudra.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Nitakapoanzia ni pale penye mzee wetu Sheikh Faisal aliweza kusimamia kuhusikana na mahitajio ambayo watu wanajihitamu sana katika kuwalea mayatima, katika kupitia maneno ya watu wa ilmu, hasa ambayo niliyoambatanisha sawa na mfumo wa maisha ambayo tunayoyaishi katika nchi zetu hizi za Ulaya. Watu wengi sana tukitizama mifumo ambayo ni ya kumlea yatima katika hizi nchi za Ulaya, tutakuta kwamba ni mifumo ambayo haifanani na ile mifumo ya nyumbani Afrika. Kwa sababu gani? Shekhe hapa alitanguliza kusema kwamba inawezekana kwamba mtu akawa amefiwa na wazazi au wazazi wamefariki, ule mtoto, jambo la kwanza hawa ndugu zetu ima watizame ni mtu gani wa familia ambaye wanaweza kumkabidhi, na akikosekana ndiye anapelekwa katika masehemu ya maorfelina au sehemu za wanasema kwa lugha za huku ya kwamba ni Manyumba ya kuhifadhi wale watoto wasiojiweza au watoto ambao wameshindikana manyumbani. Hilo ni jambo ambalo wengi sana tumelichukulia katika suala la yatima, lakini katika mambo ambayo nimependa kupitia hapa na nitapenda kutoa na mfano ambao uko hai, nimeudiriki kuona kwa macho. Nianzie haya maneno, anasema bali kafala, bali kumlea yatima maana yake ni qiyamu bishuuni lyatim, maana yake kumlea yatima ni kusimamia masala mazima ambayo yanahusikana na yeye. Jambo la kwanza mina tarbiya, jambo la kwanza katika masala mazima ya kuweza kumlea malezi ambayo ni malezi ya dini. Na hili ni jambo ambalo mathalan inawezekana mzazi mmoja ametoweka baina ya wazazi wawili, amebakia mtu labda na mzazi mmoja. Katika mfumo ambao mimi nimeugundua kwa hapa Ulaya, tukitizama yatima hana nafasi kubwa sana kusema kwamba atahitajia pesa, atahitajia mavazi, kwamba ni kitu ambacho kitamsumbua huyu mzazi wake ambaye aliyebaki kwa kuweza kumhudumia huyu mtoto. Lakini katika kupitia vyema tutajikuta hata huyu mzazi ambaye amebaki katika nafasi ya kuweza kumlea huyu mtoto mmoja, au mathalan wazazi wote wametoweka, mtoto yuko sehemu, jambo likubwa kwa upande wetu tunachojaribu kuweza kukifanya na kinashinda hata pesa ambayo unaweza ukamsaidia kwa mifumo ya Ulaya na mifumo ya Afrika tofauti. Jambo la kwanza ni kusimamia suala zima la malezi ya huyu mtoto wa taalim, pamoja na kujua ni edukasio gani ambazo tunaweza tukampatia, maanake mfumo wa kielimu, na kuweza kumwelekeza katika mambo tofauti ambayo yanahusiana na yeye katika mfumo wa maisha yake. Mfano ambao napenda kuutoa hasa katika hili jambo la education, yuko mama ambaye aliyefiwa na mme wake, akawa amebaki yeye na mtoto wake mmoja. Huyu mtoto leo ukimtazama ule mtoto unaweza ukatoa machozi. Kwa sababu gani? Huyu mama alhamdulillah, pesa ya kula ya kumhudumia mtoto alikuwa nayo. Kitu ambacho huyu mtoto alichokikosa kama yatima, alikosa education na akakosa malezi madhubuti ya kuweza kumfanya yeye ajihisi kama ni Muislamu na aweze kujihisi kwamba anapata malezi ya wazazi wawili, hasa kwa mama pekee anayemlea, na kukosekana wale watu ambao watamkadre kwa kujua kwamba ni yatima. Huyu mtoto ilikuwa ni aje? Ilikuwa inafikia mpaka anapofanya jambo ambalo haliko sahihi katika maisha yake au maisha ya Uislamu au katika maisha ya kibinadamu. Ukitaka kugusa pale, mama anakwambia mtoto ni yatima, mumwache, msimpi stress, huyu mtoto ni yatima. Katika kile kitendo ambacho kila mara mama akimtetea na kumdifaa kwa neno hilo la yatima, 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 mtoto alikosa education, alikosa malezi, amekosa tarbia, mpaka masomo ilifikia akafukuzwa kwa ajili, mpaka alifikia kuiba sehemu alikwenda kufanya mastaje na nini, mtoto akaiba mpaka ikafikia wanamfukuza. Hiki kitu kimekosekana kwa sababu gani? Huyu ni yatima, ametetewa kwa jina la yatima, hakukosa pesa, hakukosa kitu chochote, lakini kitu ambacho alichokikosa ilikuwa ni malezi ambayo ilikuwa inahitajika, ndiye ambaye hayapati. Sio kama nyumbani unakutana ni yatima, mchango mkubwa sana ambao tunaupeleka ni mchango wa pesa, ni mchango wa mavazi, mchango. Lakini huku jambo kubwa ambalo nimegundua na kutizama kwamba hayo yote alhamdulillahi pako 50% kuweza kupatikana mpaka 60%, lakini mfumo mzima ni mfumo wa malezi. Ni vipi tujifunze kwa watu ambao wako na mayatima kujua ni mifumo gani ambayo tutakayoweza kuifanya hasa kwa ajili ya malezi ya wale watoto, na kujua tunazipeleka strateji gani za kuweza kuwaidikia wale wazazi na wale watoto kujua mifumo halisia ya kuweza kuwalea watoto kwa njia kama vile hizo. Hii ni katika jambo ambalo mimi nimejifunza kwa mifumo ya Ulaya, hasa kuhusikana na wazazi ambao wanaolea watoto kwa mifumo ya uyatima, ili tuweze kujifunza njia kama vile hizo, sababu wazungumzaji ni wengi nami pia nisizungumzi mengi. Ni hayo tu Sheikh.
Naam, barakallahu fik. Asante sana. Kwenye fikra kama hii ni nzuri sana kwa sababu mtu anaweza kuwa anajua yeye, mimi nataka, lakini sijui nimchukue mfumo gani. Kama unavyosema, mfumo wa nyumbani ni tofauti, hata mfumo wa baadhi ya nchi za Kiarabu ni tofauti. Hapa tuko na mfumo, nchi za Kiarabu anaweza kuchukua tu pesa bana, anamtumia yatima, na hata huku iko baadhi ya mayatima wanafanya sana ma organizations fulani, hata sio za Kiislamu hasa. Mzungu tu anaweza kuchukua bana, nachukua watoto wawili Burundi, nachukua watoto wangapi huko Thailand au wapi Afrika, anakuwa anawatumia pesa kwa mwezi, eh? Wanampa picha ya watoto na nini. Huyu ni mmoja katika mifumo ambayo iko hivi sasa ambayo mashuhuri sana katika maarufu sana huku. Lakini sasa hapo kama unavyozungumza Sheikh Khudra ni kwamba tutizame kwanza kwenye pesa. Tutizame namna gani ya kumlea huyu yatima, anachokihitaji huyu yatima sio kwanza ni pesa, kwa sababu malezi ya yatima au ya watoto ambao wamechukuliwa kutoka familia zao na serikali, serikali inakupa pesa ya kumlea mtoto. Kwa hiyo huhitaji wewe pesa ili umlee mtoto, pesa yako uitoe. Kinachohitajika kwako ni nini? Ni ule moyo wa huruma, ni ule moyo ambayo unataka kumpa huyu mtoto, eh? Ni ile tunasema surur, yani the joy, the happiness, yani utamu wa maisha unataka kumpa huyu mtoto ambaye haupati, ndio unataka kumpa mtoto. Sasa huyo mtoto anakosa kitu gani? Anakosa vitu hivyo, anavikosa kwa sababu hana baba, hana mama. Sawa. Nakumbuka kweli kwenye hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikia kustaja, yani kwamba kumtake care mtu mwenye miskini, alisema habul a'mali ila Allah, katika mambo mazuri sana kwa Mwenyezi Mungu, katika vitendo vizuri vikubwa vyasema, akasema katika hadithi anasema katika habu nnasu ila Allah anfa'uhum linnas, watu wema kabisa anawapenda Mwenyezi Mungu ni yule mwenye iko manfaa, anawasaidia watu, eh? Wa ahabbu al-a'malu ila Allah, na kitendo katika vitendo ambavyo anavipenda sana Mwenyezi Mungu ni sururun tudkhiluhu ala muslim, ile furaha ambayo unaingiza unaimpa Muislamu mwenzako, unampa ule mtoto, na hakuna mtoto mwenye kuhitaji furaha kama ule mtoto wa miskini, ule mtoto ambaye hana baba hana mama wa kucheka naye. Sasa wewe unajitolea kwamba kuwa mzazi wake, ukacheka naye, ukamchekesha, ukampa furaha. Hili ni katika vitendo ambavyo Mwenyezi Mungu anapenda sana. Allahu Akbar. Ha? Miongoni mwa vitendo ambavyo Mwenyezi Mungu anavipenda sana. Alifikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya hadithi anasema, as-sa'i ala al-armala wal-miskin, yule mwenye kushughulika sana kuweza kumsaidia mtu mjane, na nani na miskini. Na hapa miskini katika wafasiri wa hadithi wanasema walghalibu fil yatima yakuna miskina, mara nyingi sana mayatima anakuwa ni miskini, mayatima hana baba hana mama, anakaa pale anachukuliwa kama vile miskini. Sasa anasema Mtume katika hadithi kwamba yule mwenye kushughulika kuweza kuwasaidia wajane na wamiskini hapa, almujahid fi sabilillah, anachukuliwa kama vile ni yule mtu mwenye kuwa kwa jihadi kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Wakalqaim, kama yule mwenye kuamka usiku kusali, wakasaim alladhi la yaftur, ni kama vile mtu mwenye huyo mwenye kusaumu ambaye anasaumu kila siku. Nini? Kwa wewe kushughulika na yule mtoto yatima ambaye ni miskini, ukamlea, ukampa education kama vile anavyosema Sheikh Khudra, education, tarbia, malezi mazuri, kumshughulika kama vile mtoto wako. Faida yake, fadhila zake hazina mfano. Hakuna mfano mzuri kama huyu aliyotoa Mtume, ana wakafilu yatima fil janna hakadha, anasema mimi na yule mwenye kushughulikia yatima akamlea Basi hakadha fil janna, tuko pamoja kama vidole viwili hivi viko karibu. Allahu akbar. Kwa hiyo ni vizuri sana jambo kama hili, inshallah tulitizame kwa mtazamo sio wa pesa, kwa mtazamo wa huruma, wa kujitolea kumpa mtoto ambaye hana baba hana mama, ukampa huruma, ukamlea Kiislamu, kwa sababu bila hivyo angelelewa na yule John na nani ambaye sio Waislamu, angelelewa na yule John na nani ambayo ni magei. Wangempa kitu gani? Lazima watampa nini? Watampa dini yao ile ambayo wako nayo, eh? Watampa dini yao, kama ni dini ya ugei, kama ni dini ya Ukristo, kama ni dini ya Uyahudi, kama ni dini ya nini, ndio watampa. Sasa utakuwa umeokoa hiyo nafsi. Naam. Naam. Naam, kama kuna mwingine ana fikra anasema Bwana Ramadhan, tafadhali. Naam, karibu Bwana Ramadhan.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nilikuwa nataka kuchangia tu kidogo tu hapo.
Karibu.
Mimi naishi hapa Norway
Norway. Naam, tafadhali.
na niko Norway hapa. Na katika mchango ambao nilikuwa nataka kuchangia ni kwamba kama ulivyozungumza wewe kidogo ni kwamba ili uweze kuwa au tuseme unaweza kama vile wewe unataka kuomba labda uishi na ule mtoto ambaye ni yatima au mtoto ambaye yuko na changamoto za kimaisha. Inaweza kuwa changamoto za kutokana labda na wazazi wake au changamoto ambayo mtoto ambaye ni mgonjwa, sawa, kwamba hawezi kwenda kuishi pale kwa wazazi wake. Sasa na taratibu ambazo hapa system ambayo tuko nayo ni kwamba wewe ambao unataka kujitolea kwamba umlee yule mtoto kama yatima au iko na changamoto zozote zile, cha kwanza wanaangalia ile haiba yako, maanake ni kwamba ule ukarimu wako au uchangamfu wako, tabia yako ni namba moja ambao wanaiangalia. Hawaangalii kama wewe uko na uwezo wa pesa au hauna pesa, lakini kwamba je, una ile huruma na yule mtoto ambao si mtoto wako, ni mtoto wa mtu mzazi mwingine ambao unataka kumchukua kama awe ndio mtoto wako. Hicho ni kitu namba moja wanachokiangalia. Sawa. Kingine ambacho wanachokiangalia ni kwamba wanaangalia kwamba sehemu ambayo unaishi wewe, nyumba ambayo unaishi, je, hiyo nyumba inaweza ikatosheleza ule mtoto ambao utakaomlea, kama ni mtoto mmoja, mtoto wawili, je, ana nafasi ya kuja kuishi mle ndani? Na kama vile itakuwa imeshindikana kwamba labda nafasi yako ni ndogo, lakini wanaona kwamba uko na zile sifa za ukarimu, haiba yako ambayo ni nzuri, sawa, wanaweza kusema bwana, sisi tunaweza kukupa labda kwa kila wikendi au kila siku ya Jumamosi au Jumapili, huyu mtoto atakuwa anakuja kushinda hapo kwako, na wanafanya hicho kitu na watakusaidia. Sawa. Kingine cha tatu ambacho wanakiangalia, wanaangalia kwamba je, ni lugha mnachangia ni moja? Sawa. Sasa kwa mfano labda wanajua kwamba wewe labda unaongea ni Kiswahili na huyu mtoto labda anatoka kwenye zile nchi za maziwa makubwa ambao anaongea Kiswahili. Kwa hiyo ni sifa mojawapo kwamba wanaangalia uwezekano kwamba wewe huyu mtoto anaweza akaja akaishi kwako. Wanaangalia na dini ule mtoto kama ni Muislamu, kama ni Mkristo, kwamba wanaangalia ile, wana priorite dini ya ule mtoto ndio inakuja kuamua huyu mtoto aende sehemu gani, kwamba hawachukui tu maamuzi kwamba maana mtoto atakwenda sehemu yoyote ile, kwamba kama mtoto ambaye atakuwa kwa miaka 6, kuanzia miaka 6 au miaka 8, kuanzia miaka 6 mpaka miaka 13, 14, huyo mtoto ataulizwa yeye mwenyewe ni sehemu gani ambayo anataka kwenda kuishi. Yawezekana ni kwamba inaweza kwamba ni familia, family friend au ndugu ya ama familia ni kama ni ya damu, au inawezekana labda ni marafiki zake ambao yeye anaona kwamba hii nikienda hii sehemu itakuwa ni salama kwangu, kwamba mtoto mwenyewe ana maamuzi mwenyewe, akatoa maamuzi na akapinga kwenda sehemu ambayo anayotaka. Sasa tukichukua kwa changamoto ambazo tunakutana nazo sisi, ambazo sisi ni wageni, ambao tunakuwa labda tunakataa kwamba kabla sijaingia kwenye ile changamoto tunakutana nazo, na wewe mpaka uweze kukupa, wanakuangalia kwamba je, wanakupima afya yako sawa, wanaangalia kama uko na kesi zozote zile ambazo labda za uhalifu za kitu gani na nini, kile kitu vile vile wanakuwa wanaangalia. Wanaangalia kingine kwamba je, una network, maana kwamba yule mtoto anapokuwa anaishi kwako pale, maana asiwe kama na yeye mtoto ambaye atakuwa yuko mle mle ndani, kwamba utaweza kumpeleka sehemu mbalimbali ambazo kwanza kwamba mtoto anacheza mpira, mtoto anacheza basket, anacheza netball, anacheza kitu gani, unaona, Kwamba wewe utakuwa kwamba uko na mahusiano na watu, unajuana na watu mbalimbali, kama ule mtoto utaweza kumpeleka sehemu mbalimbali ili iweze kumsaidia ule mtoto. Sawa. Na kingine kwamba vile vile lugha, kama unaijua ile lugha, kwa sababu mtoto ule ambao utakuwa umemlea, mtoto kwa mfano yatima au mtoto ambayo yuko na changamoto za kiafya, changamoto za aina yoyote ile, na wewe umemchukua ule mtoto, umekuwa kama vile ndo baba yake au ndo mama yake. Sawa, kwa maana yake utamsimamia ule mtoto kwenye mambo ya shule, mambo yote ya hospitalini, mambo yote ambayo yanayotakikana, kwamba wewe ndio kama ndio mzazi unakuwa unamsimamia. Maana yale makaratasi yote wewe ndio unakuwa unayajaza. Je, lugha unaielewa? Kwa sababu tena hapo inakuwa ni changamoto. Sasa maana yake kama ile wanakuwa wamekupa ile kwamba wanaangalia kana ile lugha kama wewe unakuwa unaijua, kama unaijua wanakupa hiyo nafasi. Sasa changamoto ambayo tunakutana nazo sisi wengi tunakutana tunakuwa hatujitokezi kwenda kuchukua ama kuchukulia wale matoto kutokana labda na ile lugha, au unaweza kuta labda kule kutokujiamini, sawa, au unakuwa tu unawaza kwamba labda ule mtoto ambaye anakuja kumchukua labda alishashindikana kule, labda mimi ndio nimeenda kumchukua, labda mambo yanakuwa yako ni mengi sana, sababu hapo inaweza kuwa ni kila mmoja anapokuwa anafikiria. Lakini kawaida mtoto anapokuwa kama vile mzazi wake anapokuwa amefariki, kati ya mzazi mmoja au wazazi wawili, kawaida ni wanachokiangalia kwanza, kama mtoto anaenda shuleni, huwa wanawauliza wale majirani, wanauliza kule shuleni, unaona, wanamuuliza mwenyewe mtoto, wanamuuliza daktari wa famili ni namna gani kuanza kusaidia huyu mtoto kabla ya process hizo zote za kuanza kumpeleka huko. Sasa kwa hiyo wanakutana hapa kama mtoto ni Muislamu, sawa, wanaanza kutafuta viongozi wa maimamu wa msikiti, sawa, wanaangalia na ile jamii ambazo zile kwa mfano za watu ambao wametoka ni Ethiopia, kama wametoka ni Burundi, kama ni Congo, wanaitafuta ile community ile pale. Jamani, kuna kesi ambayo imekuja hapa ofisini kwetu ya mtoto ambayo baba yake amefariki, anatoka labda ni Burundi. Je, kuna mtu yeyote ambao ana fikra au anaweza akaamua kumchukua huyu mtoto kuja kumlea? Sawa. Kwa hiyo sasa ile jamii ya ile community ambayo ya zile nchi yenyewe inaweza ikachukua ile maamuzi sema na sisi tutamchukua huyu mtoto au hapa kwetu. Unaona, kwa hiyo inakuwa namna hiyo kwamba hawachukui tu mtoto akampeleka tu hivi hivi, inakuwa ni process ndefu sana, inachukua muda mrefu mpaka wakati ule wamesema wamejihakikisha na wameridhika na ule mtoto mwenyewe ameridhika kabisa, ndio wanampeleka. Lakini wanaangalia kwanza, cha kwanza wanaangalia ni kwamba sehemu, nchi gani ambayo aliyotoka, dini yake, sawa, na ndio wanaanza kuanza kufocus kule kule kabla ya kuanza kuchukua ile maamuzi ya sehemu nyingine. Wanakuwa wanaheshimu vitu vingi sana, na kama vile mzazi wake ambaye alikuwa amefariki, sawa, labda alikuwa aliacha usia, kwa hiyo huwa wanaangalia ile makaratasi kwamba labda kuna kitu labda aliandika, wanamuuliza daktari wa famili, labda kuna kitu alisema chochote, kama aliweza kukumbuka kuandika au kuzungumza. Kwa hiyo wanayafuata yale yale ambayo mwenyewe mzazi wake ambao alikuwa ameyasema au alikuwa aliyafanya. Ndio mchango wangu huo.
Barakallahu fika, asante sana. Nimezingatia jambo muhimu sana umeongeza hapo Bwana Ramadhani, ni kwamba inawezekana katika mazingira yetu haya mimi na wewe tukashindwa kama individuals, kama binafsi, lakini kama jamii tunaweza tukaungana kuweza kuwasaidia watoto fulani au mayatima fulani. Kama tunavyosema, serikali inatizama katika jamii. Je, nyinyi kama community fulani ya sehemu fulani ya Norway, ya Sweden, ya London, ya wapi ya wapi, mnaweza kujihusisha na mtoto fulani, tuko hivyo na hivi na hivi. Sasa mtakuwa kama jamii, jamani, hapa kuna hili. Kama jamii lazima muwe na program kama hiyo, kuchunguza kwa wiki au kwa mwezi, jamani, kuna jamii letu hapa, katika jamii kuna familia hivi hivi. Hii yote inaonyesha umuhimu wa sisi kupanga mipango yetu kama Waislamu. Uislamu tunatakikana tuwe ni dini ya mipango, ni dini ya nidhamu fulani, sio kukaa tu kwenda ku ibada basi. La, ibada hata hizi zote ni katika ibada. Kwa hiyo tusielewi dini yetu vibaya kwamba ibada tu ni kuswali na swaumu na nini. Kupanga mipango yetu tukajielewa kwanza tuko familia ngapi katika city, katika mji huu, na tuna programu ya maziko, naam, tuna programu ya hivi, likitokea jambo fulani, kuna mmoja katika familia watoto wamechukuliwa, tufanye kama jamii. Serikali ina shida ya ina shida sisi kuungana na wenyewe ili kuweza kuwasaidia kulea watoto. Hapo zamani serikali ilikuwa inapata tabu kulea watoto kama hao.
Kwa sababu baadaye hatimaye waliharibika, walifikia kuwafanya mambo ya pedophiles na nini, yote hali waliharibika. Kuna generation fulani katika historia ya Europe, eh? Ilikuwa kipindi zamani hapo wanawake walikuwa ni aibu mwanamke kuweza kuzaa nje ya ndoa, katika miaka ya zamani hapa ilikuwa hivyo. Sasa wale wanawake ambao alikuwa anajikuta ni mjamzito, ni aibu kwenye familia yake, alikuwa anawachukua watoto wanawapeleka kwenye kulelewa sehemu, yani anamtupa huko, anaandika kabisa, maana huyu mtoto si wa kwangu, si nini. Kwa hiyo kuna generation fulani ililelewa na katika mazingira kama hayo, hawakuwajua mama zao. Kama kuna watu wanajua, kuna program fulani ilipitika Marekani, program hiyo ya family reunion ya kuonesha vile watu walishakuwa na miaka 60, eh? Kwa hiyo anatafuta familia yake, anatafuta mama yake alikuwa nani, unamkuta mama yake iko Thailand, mama yake sijui iko sehemu fulani. Ilikuwa program kama hiyo. Kwa hiyo haya ni mambo katika historia yalitokea. Sasa na sisi kama Waislamu, hebu tujifunze katika mazingira ambayo tuko nayo na tuelewe dini yetu na kutizama dini yetu inatuhimiza kwenye jambo kama hili. Sio serikali ndio inatuhimiza, kwanza ni Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anatuhimiza kwa fadhila ambayo tumeziona ni kubwa. Kwa hiyo tunatakikana kama jamii kuamka, sehemu yote ambayo unaishi kama Muislamu, hebu tazama ndugu zako, jamii, mkae pamoja, jamani, tukae kwenye hili program. Hatujapata tatizo hivi, naam, alhamdulillah, lakini yanaweza katokea. Yakitokea tufanyaje? Tufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Anaweza katokea mtoto ni Muislamu, lakini mtoto wa Kisomali, mtoto sijui ni wa West Africa, ni Mnigeria. Usiseme ni mtoto wa Kinigeria ule, nala la, ni mtoto wa Kiislamu. Ingieni kama jamii, mwende mkarescue, mkaweza kumuokoa huyo mtoto. Anaweza kuwa hata ni mtoto wa Kibangladesh, hana familia, lakini mtoto wa Kiislamu. Mkiingia mkamuokoa yule mtoto, mkamlea Kiislamu, mmeokoa nafsi, eh? Na ni fadhila zake, fadhila ilizokuwa kubwa. Kwa hiyo hii yote ni mipango ya kuonesha kwamba usiseme mimi sina na nyumba yangu ndogo tu au na chumba kimoja au na nini. La, mkijumuika kama jamii, basi mnaweza mkafanya program ilikuwa nzuri na tukasaidia vile vile jamii na tukasaidia serikali katika program hii ngumu sana. Asante sana Bana Hassan, bana naweza tafadhali Birahma.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan.
Mimi ndo Rahma Umuabshi naongelea Sweden.
Tafadhali.
Nilikuwa napenda kukumbusha kuna baadhi ya kina mama, labda dada yake mtoto wake amefariki, yeye anabaki anamlea. Umlee kama mtoto wako. Kwa sababu gani? Utaulizwa yaumul qiyama kuhusu yatima. Unamkuta mwanamama anamlea yatima kama vile burueti, atamfanyisha kazi za nyumbani mpaka mtu utaogopa, atafua, atapika mtu yatima, lakini mwanaye mwingine amekaa pale pembeni. Kwa hiyo nilikuwa napenda kutoa tanbihi, tuwalee watoto kama jinsi ni wa kwetu, tusiwatesi katika kuwalea, kwa sababu ukiwalea vizuri ndo pale Mtume amesema utakuwa naye peponi, akaashiria vidole viwili. Ni hayo. Alafu mimi na tatizo ni moja shehe, mimi pia nimekamatwa, watoto wangu waliwakamata hapa Sweden, wana miaka 7 hivi wanalelewa na makafiri. Nishagalia, nishagaomba wanirudishie, walinidanganyanga siku nyingine niliumwa, kwa sababu nilianza kuumwa depression. Wakanambia huwezi kuwalea watoto wewe unaumwa, nikakubali, nikawapana, lakini hivyo washakataa kunirudishia, hawaniamini kwa hii depression yangu, wanasema anytime naweza kuwadhuru watoto. Ndio tatizo. Kama kuna mwenye atanisaidia kifikra, naweza nikaacha namba yangu ya simu hapo, afu mkanisaidia. Shukran, barakallahu fikum.
Barakallahu fik ya ukhti, asante sana. Inshallah kwenye swali lako hili la mwisho kwamba kuna watoto walichukuliwa, hapa ndio kuna umuhimu kama jamii kusimama na kuweza kusaidiana. Hii ni dini ya jamii, ni dini ya kusaidiana pamoja. Wataawanu ala albirri wattaqwa, mshikamaneni na msaidiane katika mambo ya wema na kumcha Mwenyezi Mungu. Na hili ni jambo likubwa sana kwenye jamii ya Sweden kushirikiana kwenye jambo kama hili. Nilishawahi kusikia hii nani, lakini wapo ndugu zetu hapa Sweden nafikiri wanaweza wakatusaidia. Hassan nafikiri uliwahi kuzungumzia jambo kama hili. Inatakikana jamii isimame, na sio tu jamii ya watu wa kwetu, inaweza kuwa jamii kama vile ya Waislamu, inategemea na kijiji cha ambao uko emo, na Ni sheria, unajua hizi nchi zina sheria zake, huwezi kwenda tu hivi, lakini lazima tuelewe sheria ziko vipi na una haki ya watoto, lakini inategemea ni kesi iko vipi. Kwa hiyo kuna watu ambao walioko karibu inshallah wanaweza kushirikiana na wewe katika jambo kama hili, na kila lolote la fikra inshallah tunaweza tukachangia pamoja namna ya kuweza kuokoa, kwa sababu hakuna jambo likubwa likubwa kama kuweza kuokoa watoto na kuwalea katika misingi ya dini yetu. Umeashiria jambo lizuri sana hapo mwanzo kwamba kama tanbihi umetoa, unapomlea yatima basi mchukue kama vile ni mwanao, mchukue kama ni mwanao, mlee kwa ile huruma na imani, lifanye kwa takwa. Ipo hadithi inazungumzia hii, ana wakafilu lyatima kahataini fil janna, mimi ni kama ni tuko karibu, nitakuwa karibu na mwenye kulea watoto kama vidole viwili. Hii hadithi hii imekuja kwenye riwayati tofauti. Mmoja katika riwaya iliongeza akiwa na takwa. Ukifanya hayo kumlea yatima kwa takwa, yani kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, ndio unaweza kufikia kwenye hiyo. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kufanya hili jambo kwa sababu ya hilo. Na kama Sheikh Khudra vile vile aliashiria ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuja sahaba mmoja anashtaki kwamba nafsi yake, moyo wake uko mgumu sana, qaswatul qalb. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa solution, na moja katika solution alimpa imsah ra's al-yatim wa at'imhu min ta'amik yalin qalbuk. Wewe ukitaka nafsi yako ilainike, moyo ulainike, uwe na huruma na nini, basi nenda kwa yatima, mchukue yatima, pitisha tu mkono wako juu ya kichwa chake. Yani kwa kinaya ni kwamba kaa naye, mliwaze na nini, utaona vile moyo wako utalainika. Unakula chakula, basi mpe chakula kile unachokula wewe, moyo wako utalainika na haja zako vile vile utatimiziwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama tunalea, tunajikita katika malezi, inshallah ni kuyafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni kuyafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na faida zake ni nyingi sana. Wallahu a'lam. Naam. Sheikh Hassan, nafikiri ulikuwa na tatizo la mic. Tafadhal kama itakuwa mic iko sawa. Tafadhal.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafikiri inshallah kabla ya kuchangia, naona Hassan alikuwa amepandisha mkono kwa sababu ya hilo suala la Rahma.
Naam.
Huenda kuna mchango anaweza akasaidia kuhusu hilo, alafu nitazungumza baada yake inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam. Karibu sasa.
Naam. Sina mengi ya kuchangia isipokuwa ni nafikiri kaka yangu wa Norway ameweza kueleza vizuri, karibu sheria zao na zetu zinataka kufanana kabisa. Mimi niliwahi kujikita katika swala hilo, lakini bado